Hata masuala ambayo afisa magereza hapa ametoka kuyazungumzia, masuala ya ukatili, tusiangalie ukatili ambao wanafanyiwa pia watoto wa kike peke yao. Kuna wimbi sasa hivi la ushoga. Wale mashoga hawajaanza kuwa mashoga wakiwa na miaka 20, wakiwa na miaka 18. Ushoga umeanzia kwenye majumba yetu. Tunaelewana na Magoweko? Kwa hiyo tunapokea wageni kwenye nyumba zetu, tunalala na baba wadogo, wajomba wanakuja pale. Tuhakikishe kama mjomba analala na mtoto wako wa kiume, basi unamkagua mtoto wako wa kiume. Lakini pia unaweka ukaribu wa mzazi au mlezi na watoto ambao uko nao ndani. Mtoto kama utakuwa unamfanyia ukali wakati wote, anakuogopa kama mzazi au mlezi. Akipata changamoto yote hawezi kukuambia, kwa sababu wanaofanyia ukatili wanawatisha wale watoto kuwa watawaua. Lakini kama mama, baba au mzee, mlezi pale kwenye familia, mtoto akifanyiwa ukatili lazima atakuambia. Wanawake oye! Magoweko safi! Na nyie watoto wa kiume, watoto wa kiume mpo? Kuna maeneo msikubali kuguswa. Piga kibao, nenda katoe taarifa kwa mzazi, mlezi au mwalimu wako. Tumeelewana watoto? Huko ndo kunakoanzia yale mambo ambayo wanaume hamtakiwi kufanya. Tumeelewana watoto?